أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول علي عليه السلام: أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك. Tuko kwenye kikao chetu cha 16 katika mlolongo wa vikao vya tafsiri ya Dua Kumail, ambayo ni dua Amir al-Mu'minin Ali aliyomfundisha mmoja katika maswahaba wake. Dua hii iliyogubika aini tauhid, dua hii iliyojaza kumpwekesha Mungu, dua hii iliyojaza kumpenda Mungu, dua hii inayoonyesha namna gani unyenyekevu anauonyesha mwanadamu, anauonyesha mtu anayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye kikao chetu cha 16 tumefikia kwenye kipengele kinachosema afaturaka subhanaka ya ilahi wa bihamdik. Afaturaka, hivi hali itakuwa vipi? Subhanak, kutakasika na mawi ni kwako, kutakasika na kila aina ya upungufu ni yako wewe. Afaturaka, hivi hali itakuwaje? Hivi mazingira yatakuwaje? Subhanak, kutakasika na mawi ni kwako. Allahumma, kutakasika na mawi ni kwako. Ya ilahi, ewe Mungu wangu. Wa bihamdik, na kusifika ni kwako wewe. Hakuna mwingine anayesifiwa isipokuwa wewe. Wewe ndio unayestahiki sifa. Tasma'u fiha sauta abdin muslimin, Mungu hali itakuwaje? Tasma'u fiha, Unamsikia yuko ndani ya Jahannam. Tasma'u fiha, unasikia ndani ya moto wa Jahannam. Sauta abdin muslimin, sauti ya mja Muislamu. Sujina fiha bimukhalafate, amefungwa ndani ya moto wa Jahannam kwa sababu ya kukukhalifu wewe. La ilaha illallah. Mungu, hali itakuwaje? Mungu usiyekuwa na mapungufu yoyote, Mungu Bwana wangu, Mungu unayesifika kwa sifa njema zote nzuri, mimi nimefungwa nyororo, nimefungwa kamba ndani ya moto wa Jahannam, na wewe Mungu wangu na mlezi wangu unasikia sauti. Hali itakuwa vipi? Mazingira yatakuwaje ya Rab? La ilaha illallah. Angalia maneno, kana kwamba mwenye kuomba anamsemesha Mwenyezi Mungu anayemuona kwa macho yake mawili. Afaturaka subhanaka ya ilahi wa bihamdik tasma'u fiha sauta abdin muslimin sujina fiha bimukhalafatihi. Mungu upo, mimi niko gerezani hapa, nimefungwa ndani ya moto, nimechukuliwa nyororo zimefungwa, miguu yangu imefungwa, mikono yangu imefungwa nyuma ya mgongo wangu na juu ya shingo yangu, na zimechukuliwa nyororo kutoka kwenye shingo zimefungwa na miguu. Sina usiku, sina mchana, naburutwa nikiingizwa ndani ya huo moto, nikihamishwa kutoka mahala kwenda mahala pengine. Mazabania wanakuja wananiburuta kwa nywele za utosi. Sanad'u zabaniya lanasfa'an binnasiya, tutamburuza kwa nywele za utosi. Nasiyatin kadhibatin khatia, tutamburuza kwa nywele za utosi. Lakini utosi wa mtu gani? Kadhiba, utosi wa mtu aliyekuwa muongo hapa duniani. Khatia, aliyekuwa kazi yake ni kumkosea Mungu. Sasa kama anaweza kupambana na mimi, faliyad'u nadiyahu, basi na waite watu wa nyumbani kwake, na aite watu wake, majirani zake wanaweza kumsaidia. Mungu anasema na sisi tutawaita mazabania. La yatarahamuna ala ahad, hawamhurumii yoyote. La yadhakuna ala ahad, hawamchekei yoyote. Wameumbwa kwa ajili ya adhabu. Mungu, niko ndani ya huo moto. Afaturaka subhanak, Mungu, hali itakuwa vipi? Kutakasika na mawi na kila aina ya upungufu ni yako wewe. Ya Ilahi, ewe Mola wangu, wa bihamdik, na sifa njema zote ni zako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tasma'u fiha sauta abdin muslimin sujina fiha bimukhalafatihi. Mwenye kuomba, ukiangalia haya maneno, ukiyasikiliza kwa vizuri, anajiuliza kwa makini, Mungu, imekuwaje kuwaje?
Mtu kama mimi vile vile Mungu kaniandikia na kunifaridhishia kuingia motoni, mtu kama mimi. Lakini hapo hapo bado ana matumaini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atamsamehe. Mungu wangu, wewe unajua madhambi niliyoyatenda, kweli nilikuwa muongo, kweli nilikuwa mtu wa fitna, kweli nilikuwa mtu wa shari, lakini Mungu, sikuwahi kumshirikisha Mungu kwenye maisha yangu. Na mimi ninatambua Mungu, kwa kuwa sijamshirikisha Mungu, mimi sistahiki kukaa motoni milele hata siku moja. Bali we Mungu umeahidi ya kwamba anayekosea unamsamehe. Na mimi Mungu sio kafiri mpaka sistahiki kusamehewa kwa makosa niliyoyafanya. Mimi si kafiri wala si mushriki, sijawahi kumshirikisha Mungu. Lakini ndiyo Mungu ninakosea kama mwanadamu wa kawaida. Na wakati mwingine ninaahidi Mungu nitaacha makosa haya, lakini kesho ninayarudia tena. Kwa hiyo dua inaelezea asili hasa mtu anaongea kutoka ndani ya roho yake, na huyu anayeomba anamtambua Mungu. Na ndiyo maana akasema tasma'u fiha sauta abdin muslimin. Mungu unaisikia sauti ya mtu Muislamu. Ina maana huyu anayeomba si Muislamu tu wa mdomo, la, huyu anayeomba ina maana amekiri ya kwamba Mungu ni mmoja, amekiri shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amekiri shahada hiyo, lakini si hivyo tu, bali vile vile amekiri, bali vile vile ni mtu aliyekubali maelekezo ya Mungu na vitendo vya Mungu na mambo ya Mungu. Ni mtu aliyekubali, hakuishilia na kukubali tu, la, hakuishilia na kukubali, bali la, amekuwa akitenda, amekuwa akifanya. Kwa hivyo anayeomba na anayelia hapa ni Muislamu, na inaonekana Uislamu wenyewe ni Uislamu wa kivitendo, sio Uislamu wa maneno. Kwa sababu yani, kwa ibara nyingine, huyu anayeomba ni mu'min na hapo hapo ni Muslim, ni mu'min na ni Muslim, kwa sababu iman na Uislamu sawa sawa, eh? Iman na Uislamu vinaonana na vile vile vinafanyaje? Vinaachana. Vinaonana na vinaachana. Uislamu, iman na Uislamu ni ziada ya kitu. Uislamu ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Bwana Mtume, tayari wewe ni Muislamu. Sasa muombaji hapa anakiri kwamba yeye ni mtu wa shahada mbili, lakini anakiri vile vile kwamba yeye anamkubali Mungu, anamwamini Mungu na ametenda matendo mazuri, na zile sehemu alizokosea hakufanya shirki. Sawa sawa, hakufanya shirki wala hakufanya kufuru yoyote, ni madhambi aliyoyatenda kama mwanadamu mwenye tabia ya kukosea. Lakini pamoja na hayo yote, je, Mungu hasamehi watu kama hao? La, Mungu anawasamehe watu kama hao. Kana kwamba anasema, ewe Bwana wangu, kama mimi sio muumini basi mimi ni Muislamu.
Nakiri shahada mbili, namkubali Mtume. Je, Mungu mimi kwa kitendo cha kuwa Muislamu sina haki ya kusamehewa? Sina haki ya Rabbi ya kutoingizwa motoni? Lakini ukiangalia kwa makini, bado hapa malengo ni nini? Bado hapa malengo, huyu anayeomba ni muumini, ni Muislamu na vile vile ni muumini. Tunasoma maneno kutoka kwa Amiri lmuminin, kiongozi wa waumini, Qaid lghurri lmuhajjalin, bwana na kiongozi wa watu wa peponi, Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala, kwamba innal mu'mina lam ya'khudh dinahu an ra'yihi walakin atahu min rabbih fa akhadhahu wa innal mu'mina yura yaqinuhu fi amalihi. Angalia maneno ya Ali alayhi salam. Ali hapa anatuelezea mu'min, mu'min yuko vipi? Anasema mu'min yura yaqinuhu fi amalihi. Mu'min anaonekana kwamba huyu kweli amemkubali Mungu ndani ya roho, yanaonekana yale kwenye vitendo vyake. Kwa hivyo mu'min anapimwa na vitendo, ameyakubali yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini si hivyo tu, yura yaqinuhu fi amale, yale aliyoyaamini yanaonekana ni action, ni vitu anatenda, anaonekana hasa anatenda. Ameiamini Qur'ani ambayo inasema ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mungu na kuweni pamoja na wakweli. Kwa hiyo Qur'ani inawahimiza watu na kuwalingania watu kwenye ukweli. Kwa hiyo ameiamini Qur'ani kwa sababu imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ameikubali Qur'ani. Baada ya kuikubali Qur'ani hakutosheka na kuikubali Qur'ani, akafanyaje? Akawa sasa nje kweli haongei urongo, ni mkweli. Imani hiyo. Amesoma katika Qur'an, wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi kwa sababu siku ya kiyama mtaulizwa kuhusu ahadi, appointment, ku keep time. Sasa amesoma katika Qur'ani, ameiamini Qur'ani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na baadaye hilo amelitwabikisha nje, amelifanyia kazi. Huyu ni mu'min. Amemkubali Mtume, akawakubali na Ahlul Baiti, akafanyia kazi aliyoyakubali ya Mtume na Ahlul Baiti. Na ndiyo maana ukiisoma Qur'an inatuelezea tofauti ya mu'min na Muislamu. Iangalie Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Waarabu walisema tumeamini. Mungu anamwambia Mtume, la, waambie Waarabu aslamna, semeni hamja kuwa waumini, semeni aslamna, sawa sawa, tumesilimu, tumefuata imani, tumefuata dini, semeni tumesilimu. Imani bado haijaingia katika nyoyo zenu.
Hii ni kuonyesha tofauti ya Uislamu au tofauti ya Islamu na iman. Mu'min kama nilivyosema ni yule anaamini na kile anachokiamini anakifanyia kazi. Muslim ni yule aliyesalimu amri, ni yule aliyekubali tu, wakati mwingine anakifanyia kazi, wakati mwingine akifanyii kazi. Maulaya Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, bwana huyu anaitwa Sumaa katika wapokezi wa hadithi wakubwa wa Kishia. Sumaa anasema nilimuuliza Alimamu Sadiq nikamwambia, akhbirni anil islami wal iman, ebu nielezee kuhusu Uislamu na iman. Ahuma mukhtalifani, je, Uislamu na imani unatofautiana? Kuna tofauti kati ya Uislamu na iman? Angalia maneno ya Alimamu Sadiq alayhi salam, faqal innal imana yushariku lislama walislamu la yushariku liman. Uislamu, iman unashirikiana na Uislamu, lakini Uislamu haushirikiani na iman. Faqultu fasifhuma li, hebu nisifie, nielezee, nitambue kwamba Uislamu haushirikiani na imani, lakini imani unashirikiana na Uislamu. Faqal alislamu shahadatu an la ilaha illa Allah watasdiqu birasulillah bihi huqinat ad-dima'u wa alayhi jarat almanakihu walmawarith wa ala dhahirihi jama'atu nnas. Maneno makubwa hayo. Uislam ni nini? Uislam, Alimamu Sadiq anasema Uislamu ni kukiri ya kwamba Mungu ni mmoja na kumsadikisha mtume. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huo tayari ni Uislamu. Sawa sawa, eh? Ni kukiri ya kwamba Mungu ni mmoja na kumsadikisha mtume. Na kwa sababu hiyo ukishatamka shahada mbili huna haki ya kuuawa wewe hata siku moja pasi na sababu. Ukishatamka shahada mbili ndiyo tayari ni halali kuoana na kufanyaje? Kuoana na kurithiana. Na watu wengi ni Waislamu, unawaona ni Waislamu. Huu ndio Uislamu. Imani ni nini? Walimanu lhuda wama thabata fi lqulubi min sifati lislami wama dhahara min alamali bih. Na iman ni mwongozo na kile kilichothibiti katika nyoyo, ni mwongozo na kile kilichothibiti katika nyoyo miongoni mwa sifa za Uislamu na kile kilichodhihiri kivitendo. Kwa hivyo iman ni mtu kufuata mwongozo, ni mtu kufuata yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume yaliyoko wapi? Yaliyothibiti kwenye nyoyo zake. Baada ya kuyakubali mambo yote yaliyokuja kwa mtume na kuyaamini, alafu na kuyafanyia kazi na kuyafanyia vitendo, hapa wewe sasa ni mu'min. Kwa hivyo al-imanu yushariku al-islam, iman inashirikiana na Uislam, walislamu la yushariku al-iman, na Uislamu haushirikiani na iman. Mpaka hapa tutakuwa tumeelewa vipi huyu Muislamu anavyolalamika, anavyomlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba imekuwaje kuwaje Yeye ni Muislamu, anamuamini Mungu, anamuamini Mtume, bali inaonekana Uislamu hapa ni kwa maana ya imani, anafanya maelekezo. Pamoja na hayo yuko motoni. Afaturaka subhanak, hivi hali itakuwa vipi? Kutakasika na mawi na kila aina ya upungufu ni yako wewe. Ya Ilahi, ewe Mola wangu, wa bihamdik, na kukusifu wewe. Tasma'u fiha sauta abdin muslim, unasikia ndani ya moto wa Jahannam sauti ya mja Muislamu. Sujina fiha bimukhalafate, amefungwa ndani ya moto bimukhalafate, kwa kumukhalif Mwenyezi Mungu. Mungu, hali itakuwa vipi? Niko ndani ya moto na wewe upo, lakini aliyoko ndani ya moto ni Muislamu. Wadhaqa ta'ama adhabiha, na akaonja tamu ya adhabu yake, ya adhabu ya moto wa Jahannam, bimaasiyate, kwa sababu ya maasia yake. Mungu, hali itakuwa vipi? Mimi Muislamu nimekukubali wewe, niko ndani ya Jahannam, naonja moto wa Jahannam kwa sababu ya madhambi niliyokuwa nimeyafanya. Ya Rabbi, ninakubali kweli nimefanya maasia, kweli nimefanya madhambi, lakini ya Rabbi, kweli ni madhambi ambayo wewe huwezi kunisamehe mpaka uniingize motoni. Mimi sija kushirikisha wala sija kukanusha nkakukufuru, na umetuambia ndani ya kitabu chako kitakatifu kwamba unasamehe madhambi yote isipokuwa shirki. Mimi sija kushirikisha ya Rabb. Wadhaqa ta'ama adhabiha bimasiyatihi wa hubisa baina atbaqiha, na akafungwa kati ya matabaka yake, bijurmihi, kwa sababu ya makosa yake, wa jariratihi, na kwa sababu ya maasiya yake makubwa makubwa. Ndani ya moto akafungwa kwenye matabaka yaliyoko motoni ni yaliyoko ndani ya moto wa Jahannam. Afaturaka subhanaka ya ilahi wa bihamdik tasma'u fiha sawta abdin muslimin sujina fiha bimukhalafatihi wa dhaqa ta'ama adhabiha bimasiyatihi. Haya ni maneno ya Ali katika dua maarufu inayojulikana Dua Kumail, dua iliyojaa tauhid, dua inayoonyesha kwamba muombaji kweli anamsemesha Mwenyezi Mungu aliyekuwa hai, anamsemesha Mwenyezi Mungu aliyekuwa anasikia, Mwenyezi Mungu aliyekuwa yupo muda wote na wakati wote. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Allah ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.